Mara baada ya Pastor Chiko kukubali kujiunga na chama cha Freemason, nimegundua mambo mawili, lakini ndani yake katika jambo la pili kuna pacha A na B. Jambo la kwanza, ukimtazama Clam alikuwa ni mtu ambaye anatazama huku na kule, design kwamba kuna kitu anahisi labda huyu pastor amekuja hapa kumpeleleza au kuna game ambayo ameamua kuicheza ili kujua Clam ni mtu wa namna gani. Lakini jambo la pili ni kwa usalama wake. Yes, anataka muingize ndani ili waweze kuzungumza. So hata tamani kusikia au kuona kama kuna raia mwingine ambaye anadukua hayo mazungumzo yao. Lakini jambo la pili ambalo nimesema kuna pacha ndani yake katika hii concept ya kwanza, Clam atakwenda kufanya nini baada ya Pastor Chiko kuweza kukubali ombi la kujiunga na Ufrimason? Lakini katika hii bi yake huyu Pastor Chiko anakwenda kutekeleza jambo zito hasa la mauaji. Na hayo mauaji ni yapi? Na kwa nini nasema mauaji? Relax. Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, ukimtazama kwa umakini mkubwa Mgaya na ukajiuliza kwa nini anahitaji kuoa, ingawa hatua ama process za kumpata mtoto ili awe wa damu yake zinachukua muda mrefu zaidi ya miezi 9. Sasa na kafara inahitajika. Je, atafanya kitu gani? Kwa sababu hilo ndilo lengo kubwa ambalo ako nalo kwa Head, ingawa kafara haisubiri wasaa. Hiyo ni concept ya pili. And concept ya tatu, Kaniki amehitaji kuombewa dua ili kufuta mikosi na laana, even vile vitu vingi ambavyo vinamkuta alafu hana fedha, kwa maana kwamba anahitaji kumtegemea Mungu zaidi ili kupata fedha na maisha yaende. Je, hawezi kumwambia mke wake situation aliyokuwa nayo na yale ambayo imemkuta ikabaki kuwa siri kweli? Nina wasiwasi kuna mambo mawili hapa mbele ni mazito zaidi ya vile ambavyo wewe una think. Anyway, nitakusuka ubongo vizuri ili tuweze kuianalyze kwa pamoja. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye hizi concept tatu za muhimu ambapo ndani kuna segments ambazo nimezigusia. So ili uweze kunielewa na ubongo ukapata concept ili kuweza kuifocus next episode, just remain here here. Tukianza na concept ya kwanza, kile kitendo cha Pastor Chiko kukubali kwamba yupo tayari kuweza kufollow instructions ambazo zipo kwenye upande wa chama kikubwa cha Freemason kinatoa upenyo wa Clam Vevo kuweza kutimiza adhma ambayo aliambiwa na mkuu wake ya kuweza kulala ama kutembea na mama yake mzazi, yani kumlala tuseme, yes, aweze kumlala mama yake mzazi ili mambo mengine yaweze kwenda. Sasa kwa sababu Pastor Chiko alikuwa ni kama kizuizi cha Clam kuweza kutimiza ile adhma aliyokuwa nayo, sasa amekubali. Maana yake process ya Clam kuweza kutimiza lile jambo ipo on way na ni nyeupe kabisa, kwa sababu tayari anaweza kumpandikiza baadhi ya vitu, lakini hata kama akimpeleka kwa pasta, pasta ndiye yule yule anaombea, lakini sio kuombea ile kwa roho, ila ataombea kawaida, atapata unafuu, lakini mwisho wa siku halitabaki pale pale, na anaweza akapigwa na tukio zito kiasi kwamba bosi wake si Clam kwa anamwambia nimemchapa mama Kimbora, usije ukamuokoa, niachie mimi niweze kumalizana naye. Kumbuka mama bado yupo na maswali mengi akijiuliza, akiunganisha dots kwamba mwanangu yu na tabia za namna gani, sio kama nakumbuka. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna mmoja akamwahi mwenzake au mwenzake akamwahi mmoja, yani vice versa, mama akamwahi Clam au Clam akamwahi mama, sio kama nipata hapo. Sasa katika jambo la pili ambapo nilikwambia kwamba ndani yake kunaweza kukaa kuna segment.
Na muhimu ni kuweza kujiuliza kwamba huyu Pastor Chiko, kwa sababu ili kuweza kuingia chamani anapaswa atoe kafara, na si kila mmoja ambaye anaingia chamani anapaswa kutoa kafara. Kuna masharti kadhaa ambayo wanapewa, si ndio? Kila mmoja yupo kwenye segment yake. Sasa huyu Pastor Chiko ili aweze kuwa na nguvu zaidi hawezi akaenda bila kafara. Je, vipi kama akiambiwa anapaswa kuwa gay? Ni mbaya hiyo, yani awe pacha Matula. Hey, inauma, lakini hakuna namna. Tunapaswa kujifunza mengi zaidi ili kuziweka vizuri brain zetu zipate kodi stahiki. So ambacho mimi nimethink, yawezekana mke wake Kim ndiye akapendekezwa kutolewa kafara, au mama yake mzazi na Pastor Chiko akatolewa kafara. Na nikasema hivi, wanawake wana mtindo wa kugeuza mambo. Itakapoanza tuseme kutokea varangati humu ndani, matokeo yakawa ni mazito mtaani, pasta akawa anabebeshwa mizigo ya aina tofauti tofauti, kuambiwa kuna ABC imetokea, labda wewe ndio unayehusika, au kuna mauzauza hapo nyumbani, lazima mzigo utamuelemea na mwanamke hata kuwa upande wake tena, akingoja kuona hatma ya yeye na mme wake itakuwaje. Sijui kama umenipata hapo. Yes, so tuwe makini sana kwa upande wa Kim. Dhumuni la Mgaya nimekuchombeza pale mwanzo. It is known kwamba anataka aoe ili azae mtoto, yule mtoto amtoe kafara. Sasa kwa muda huo wa miezi 9 na hii plus hii ya uchumba haraka haraka sijui nini 10 hivi, sasa miezi 10 kweli bila kafara ataishije? Hapa kuna mambo mawili ambayo mimi nimethink. Cha kwanza, anaweza akaambiwa atafute kafara nyingine kulipizia hiyo ambayo anaisubiria na kila kitu kikawa sawa. Kwa hiyo akapewa kafara ya mtu aina yoyote atakayemtaka. So hiyo inaweza kuwa ni possible. Lakini pili, nikafikiri kwamba anaweza akaongezewa mzigo wa kafara nzito, kwamba inabidi umtoe mke na mtoto atakayekuwa umemzaa. I say inauma sana. Lakini upande wa pili, labda kama atakwenda kufanya mazungumzo na wakuu wake wakamuelewa, apate nafasi ya kuoa, ampate mtoto, amtoe kafara. It is possible. Ni miongoni mwa vitu ambavyo na think kwamba nikikupatia kwenye brain vinaweza vikakukaa na kuweza kuinoa vizuri hii series. Sio kama umenipata hapo? Yes. Sasa tumalizie concept ya muhimu sana namba 3, ambapo Kaniki amewaita mashekh waweze kumwombea dua au kuiombea dua familia yake kwa masaibu ambayo huenda yakaja kumkuta hapo mbele au yale ambayo yametokea yasiendelee kumtisha kwenye ubongo. Mimi nikawaza mambo mawili tofauti kidogo, kwa sababu mke wake hafahamu na Kaniki ana siri ya mambo mazito ambayo imemkuta na ndiyo maana kimemramba. Sasa yawezekana ikatokea wasaa Matula akaja kukutana na mke wa Kaniki akamweleza, bana, mme wako alikuja kwangu akihitaji kupata mwanya wa kuwa na fedha na utajiri, na nilipompatia baadhi ya kodi za kufanya na maelekezo akakimbia. Sasa ninashindwa kumuelewa ni kitu gani ambacho kinamsibu. Hebu kaa na mume wako mwelekeze kwamba fedha zipo nje nje. Sasa tamaa ya mwanamke inaweza ikamponza kwenda kumshawishi mwanaume, mwanaume akakubali, kwa sababu uoga aliyokuwa nao ni mwanamke asiweze kuyafahamu hayo na kuumiza nafsi. Lakini jambo la pili, vipi kama mzee mwenye nyumba akaja kabla ya mashekh hawajaja kumuombea ama kumpatia dua? Maana yake ataforce kupata fedha na fedha haitapatikana, atamkopa nani? Sijui kama nipata hapo. So atalazimika moja kwa moja Kaniki kujiunga na Freemason ili mambo yakae smart. Wakati huo tunasubiri kuona Matula ndoa inakuja, halafu Aisha anakwenda kuteseka. I say kuna kwenda kunoga huku mbele, asije akakwambia mtu. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa vizuri kwenye hizi concepts ambazo zipo kwa siku ya leo, na kuna mambo tuseme mawili tujikumbushie. By the way, tumemwona mchungaji akiwa amekiri kujiunga na Freemason, lakini chachu kubwa ni mke wake kwa maana ya Kim ambaye amejaribu kumfedhehesha mume wake kwa namna ambavyo anatoa huduma na watu wanamrejeshea kile walichonacho. So dhumuni au nia, lengo la mke wa pasta ni kuona maisha yanabadilika, na hivi karibuni kweli yatabadilika. Je, mambo yatakapoanza kuwa magumu, huyu mwanamke atamlaumu pasta ama atamlaumu nani? Sijui kama nipata hapo. Yawezekana huyu mwanamke akawa ni moja kati ya watu kwenye system ila hawajawahi kuonekana. Nina wasiwasi, inawezekana akawa amejiunga kwenye masuala ya Freemason kwa anataka amvute mume wake aweze kuingia kwenye chama, halafu kikimramba yeye akae mbali, maana ndivyo inavyokuwaga bana. Haya, hiyo ni concept ya kwanza. So pastors, kuna wale wanaita apostles, mnapaswa kujifunza namna ya kuilinda imani ya Mungu ya kweli na sio ya kuitangatanga kwenye dunia kuipata alafu kuja kuwagawia wana wa Mungu ambao wameshiba Roho Mtakatifu mnawaharibia maisha yao. Haya, tukija kwenye swala la pili, hii ni very sensitive issue kwa sababu ukimtazama Sikitu haelewi chochote kuhusu mume wake Kaniki. Hii inaonyesha kwamba au inatupatia picha wanaume kuwa jasiri kwenye mambo ambayo ni mazito. Kaniki alikuwa na uwezo wa kumwambia mke wake what happened, lakini ameamua kukaa kimya na kufumba moyo na roho visizungumze lolote. Sasa ubaya uanzie kupandikizwa kwa mwanamke kuja kwa mwanaume. I say, huenda hapa ndani pasikalike, lakini tujifunze, wanaume ni watu wa kuvumilia mambo. Sometimes ukiona mambo ni mazito na utamani kumwambia mtu, nenda porini, kaa, lia kwa nguvu, hii yatoke machozi, maisha yaendelee. Sijui kama nipata hapo, take those. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.